Gishu County have started receiving payment for maize delivered last year. However, large scale farmers who delivered produce worth over 2 million shillings will have to wait a little longer as the government pays out the small scale farmers first. And our North Rift Valley Affairs reporter Elvis Kosgei has been on that beat and now joins us with an update. Elvis, over to you.
Thank you very much. You're coming to you from the tax center in Uasin Gishu County, where I'll be engaging farmers here in the North Rift region. I remember the farmers are worried a lot that since the state has not allocated a budget to buy this season's crop, and also some of the things that also keeping an eye is the issue of where they want the 1.4 billion shillings that was released towards the payment of maize should also benefit small scale and large scale farmer in the region. Maybe ni kuhusishe Bwana Kolum ambaye hivi majuzi tumeona rais alitoa agizo na akasema kwamba serikali tayari kuna pesa ambazo zimetolewa. Je, mliona kama afueni ama bado mnasubiri?
Asante sana Elvis Kosgei. Kwanza, first and foremost, I'd like to thank the President of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, for coming and hearing the cry of the Kenya farmer. Thank you very much. You have saved us and we are very grateful and thankful. Jambo lingine ni kwamba pesa kweli yametolewa, lakini tunataka hiyo pesa iwe isawasishwe kwa wale walio deliver mahindi ya pesa mingi kama milioni 50, milioni 30, 20 mpaka bilioni milioni 2. Kwa sababu kwa hivi sasa pesa yaliyotolewa ilikuwa kidogo sana, haitatosha sisi wote, lakini cereals wamejaribu. Hivi sasa wanalipa kuanzia gunia 20 ama gunia 10 na kwenda mbele mpaka 650, na nafikiri leo wataanza kulipa zaidi ya gunia 650 na kwenda mbele up to 5,000 bucks. And we shall be grateful. And we would also want to ask the government to upload what is in the National Cereals and Produce Board so that there is room for the harvest of 2018 maize, because as I speak now, people are harvesting maize. Some have harvested already. Not only here in Uasin Gishu, even Kitale. I was in Kitale on Sunday, on Saturday, and I found people sun drying their maize. So I would like the Minister for Agriculture, Mr. Mwangi Kiunjuri, to upload what is in the National Cereals and Produce Board and start buying maize produce for 2018, because it's ready now. Thank you.
Okay. Na Bwana Kolum, there's also an issue where some farmers are complaining that this is a discriminatory move. We had expected that the 1.4 billion shillings is just a drop of water in an ocean because farmers owe the government more than 3.5 billion.
Well, I think the balance, if it is 1.4 that was released, then there's another 2.1 to add up to 3.5. So we expected National Cereals and Produce Board to pay across the board. Even if you have 10 million, let them pay what has come out, so that everybody is able to get small, small money, rather than waiting and waiting and waiting, because banks are on our necks. They are following us day and night. Other financial institutions like AFC are on our feet. They are following us. So I wish they could distribute evenly. They could pay every across the board so that we also wait as they deliver some more money. But I have confidence. As I speak now, I have confidence with the president, because he has sworn by the name of the Lord that farmers shall be paid. And that's why I start by saying we are very grateful to the president.
Okay. Thank you very much. Bwana Chepsia, naambia kwamba mifuko yenu imefura na in fact wanasema kwamba polisi wanafaa kuwachunga manake mna pesa nyingi.
Hiyo ni uongo, sababu zile pesa kweli imekuja ni kidogo. 1.4 billion hiyo imegawanyiwa wakulima 500 sijui 41. Sasa wakulima wakubwa wakubwa hawajapewa pesa, wala wanastahili wapewe milioni 10, 20, ngapi hawajapewa. Kwa hivyo naomba serikali, sababu yenyewe wamejaribu, isipokuwa ile the mode of distribution ya hii pesa Imekuwa tofauti sana. Zamani ilikuwa nalipwa kulingana na deliveries, sababu kama ulimwaka Januari, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ilikuwa nalipwa kulingana na ile siku ambayo ulitilipa. Now that hawakuwa na pesa ya kutosha, wakalipa in a style whereby they are saying wale wakulima wadogo walipwe kwanza. Naye sasa hata hii wakulima wakubwa unajua wanahitaji pesa kwanza, hao ndio wanahitaji pesa zaidi, sababu sasa unajua kulingana na gharama ya mtu, ukiwa na pesa mingi hata gharama yako iko juu. Sasa kwa hivyo si mbaya, yenyewe wamesaidia kudistribute pesa kwa wale wakulima wadogo, sababu inaendelea sasa. Lakini ile jambo la maana sana nilikuwa nataka tuambiwe, hii system ikiendelea, hii ingine itapatikana lini? Sababu sasa so that we shall be patient. Hii ikiisha 1.4 imetosha wakulima wangapi, watu wangapi, na watalipwa lini na ni siku watalipwa lini na namna gani? Pesa itareleasiwa siku gani? Hiyo ikuje ndio tusikae tu tuseme tumelipwa, lakini kumbe tunaumia kisiri. Kwa hivyo sijaona hata ndururu. Mimi sasa naenda kutafuta hata wale wenye wamelipwa wanipee kitu kidogo, lakini wameingia kwa nyasi hawapatikani.
Thank you very Asante sana.
Yeah.
Thank you very much. That was Chepsia, a farmer here in Uasin Gishu County. Of course, we had involved also a farmer from Moiben constituency, and they are now asking the government to fast-track payment for maize deliveries made to the NCPB. Back to you in studio.
Thank you so much, Elvis Kosgei, talking to us about the plight of maize farmers in Eldoret. So from Eldoret.